Yes, Left Out itakuwa ya kushangaza kidogo kwa watu ambao wanafuatilia sana burudani. Yes, so tunafahamu wakali wengi wakiingia studio, na maanisha wanamuziki wakiwa wanaandaa hit ama waenda kurekodi ngoma studio, huwa wanaandika. Wengi wao, wengi sana huwa wanaandika sana mistari. So kuna wale washikaji ambao huwa wakiingia studio, huwa wakisikiliza beat tu huwa wana flow. Yes, yani mistari inatoka kichwani hapo hapo. Moja kati ya watu ambao wanafanya hiyo issue ama mistari huwa inakuja papo kwa papo ni mkali Young Thug. Kwenye mahojiano na ID Magazine, rapper Young Thug amefunguka kwamba haandiki mistari ya nyimbo zake zote, huwa ana freestyle tu chochote ambacho kinamjia kichwani kwake, yani anakiangusha kwenye mic. Thug anaungana na wakali kama Lil Wayne pamoja na Jay-Z ambao pia wamewahi kukiri kudondosha mistari ya ngoma zao, yani papo kwa papo, yani huwa hawashikagi daftari au kalamu kuandika mistari. So hawa ni washikaji ambao wanafanya vizuri na ni washikaji ambao wanaweza kuchana popote pale ukiwapa mdundo wa biti tu, sio? So unaweza kudrop comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi Wahid Boy, mtu fulani mieyusho hivi. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kujiwekea nafasi ya kupata habari na notification tofauti ndani ya masaa 24. Sign out, I.